Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar,
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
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 Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Hayya 'ala as-salah.
La hawla wala quwwata illa billah.
Hayya 'ala as-salah. Hayya 'ala al-falah.
La quwwata illa billah.
Hayya 'ala al-falah.
La hawla wala quwwata illa
Allahu akbar, Allahu akbar.
billah.
La ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillah almuttasif bisifati alkamal المنعوت بنعوت الجلال الذي علم ما كان وما يكون وما هو كائن في الحال والمآل الذي لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس وهو فوق إدراك الناس. الله قل وذر الوجود وما حوى إن كنت مشتاقا بلوغ كمال والكل دون الله لو حققته وعدم على التفصيل والإجمال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد أقر بالذنوب فاستغفره فأتاه من استغفاره فضل الإله وجوده ونعمه والمغفرة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du, fa usikum ibadallah wa usi nafsi bitaqwallah, fa inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika shukrani za dhati kila saa na dakika tuziregesheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayestahiki kushukuriwa, na kushukuru ni kwa tunayoyajua na tusiyoyajua, yote turegesheni shukrani kwa Mwenyezi Mungu, tusemeni alhamdulillah. Kadhalika ndugu zangu Waislamu, tukithirisheni na tuzidisheni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambaye ndiye mwenye kwenda kutuombea mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, baada ya mitume wote kushindwa kutuombea. Mtume sallallahu alayhi wasallama ndiye atakayetuombea kwa Mwenyezi Mungu. Tuzidisheni kumswalia kipenzi huyu ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kadhalika tuhusianeni kumcha Mungu, tuhusianeni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni katika mambo mawili makubwa: kujiepusha na uliokatazwa na kuyafanya ulioamrishwa. Ndiyo maana kwa ufupi ya kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Tumcheni Mwenyezi Mungu, kwani wenye kufaulu hapa ulimwenguni na kesho siku ya Kiyama ni wale wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kuanzia alipoumba ulimwengu aliuwekea kiongozi na aliuwekea mtu ambaye au kiumbe ambacho kupitia yeye kila kitu kitakwenda vizuri na mambo yote yatatulia mahali pake. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika sisi viumbe alimleta baba yetu Adam alayhi salatu wassalam, alimleta Nabii Adam awe ndiyo kiongozi ambaye watu wote watamtizama Nabii Adam kisha wamuige na wafuate yale mafundisho ambayo Nabii Adam yuwapatia. Na ndivyo ulimwengu unavyokwenda. Akiondoka mtume huyu, Mwenyezi Mungu yaleta mtume mwingine. Akiondoka kiongozi huyu ambaye Mwenyezi Mungu yuwataka watu wamtizame kisha wajisahihishe, wajirekebishe kupitia yeye. Akiondoka Mwenyezi Mungu aleta mwingine, mpaka akaletwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini muda huu uliopita kuanzia mtume kuenda mbele za haki kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika maisha ya akhera, mtume alipotangulia mbele za haki na muda ukapita, tumekuja sisi wa leo katika wakati ambao twajiuliza tumwige nani? Twajiuliza sisi huu wakati tuliokuja, jamanini, tumwige nani? Wakati Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuletea sisi kwamba muigeni huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mukiweza kumwiga yeye, hapo ndipo mtakapofaulu. Wanasema wanazuoni, tunapozungumzia neno la kuiga, al-iqtida, kufuata, Umfanye mtu ndiyo kioo chako, watizama kwenye kioo kisha wajirekebisha. Tunapozungumzia suala la kufuata, wanasema suala hili linaitwa liko sawa, linaitwa ni sahihi, linaitwa wewe unayefuata wafuata kikweli kweli, wakati ambapo haujalazimishwa, hauhisi kutendeshwa nguvu, bal tatasarrafu bikamili iradatin minka waqtina'in tammin mink, wafanya yale mambo kwa mapenzi yako. Yani mimi nataka nikae kama fulani kwa mapenzi yangu mwenyewe. Wakati utakapokuwa wafanya lakini umelazimishwa, wafanya lakini ni kwa vile huna budi. Hapa wanasema hii haijakuwa ni kufuata, bali inakuwa ni umekosa budi. Lakini ukiwa wewe wafuata kwa hiari yako, hapo ndo utaambiwa wewe kweli umeamua kumfuata na wamfuata huyu, wewe uko sahihi huko kufuata kwako. Na sisi kama Waislamu, mafundisho yetu yote yanatuelekeza kwamba mkiamua kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, nyinyi wenyewe bila kulazimishwa. Tumeambiwa nini katika Qur'ani? La ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Hakuna kulazimishana katika Uislamu. Hakuna kumlazimisha mtu ingia, hakuna kumpeleka mtu mbio lazima uamini kama sisi. Ni mtu mwenyewe apende, mtu mwenyewe moyo wake ufunguke, mtu mwenyewe roho yake ikubali, aamue mimi nataka kuacha nilokuwa nayo na dini hizi zisizoeleweka, niingie katika kumfuata Mtume. Huyu ndio awe kioo changu, huyu ndio awe kielelezo changu, huyu ndio awe kiongozi wangu, huyu ndio awe ambaye mimi namuiga. Hapo mtu akifanya kwa yeye mwenyewe, wanasema wewe ndio unaambiwa kweli, wewe waiga wewe. Na ndio ukaona suala zima la kuiga limepewa umuhimu hata katika malezi. Katika malezi ukisoma vitabu vya masala ya malezi utaona kuna mlango wanaotenga mahsusu wanauita at-tarbiyatu bilqudwa, kumlea mtoto kwa kuiga. Yani ule mtoto awe wamlea kwa jinsi wewe ulivyo kabla hujasema, ahisi tu yeye mwenyewe, mimi nataka niwe kama hivi babangu alivyo, mimi nataka nifanye kama babangu anavyofanya. Wanaita at-tarbiyatu bilqudwa. Utakapomlazimisha ule mtoto kufanya, huwa amefanya kwa kulazimishwa, lakini bado hajakuweka we baba kama kioo chake ambacho yuko tayari kukifuata kwa hiari yake. Na kufuata ni kwa hiari, wala sio kufanywa nini, kulazimishwa. Limepewa muhimu swala hili katika malezi kwa sababu kwanza, masala ya kuiga ama masala ya kumfuata mtu yana nafasi kubwa sana na taathira kubwa katika kubadilisha tabia ya mtu. Nafasi kubwa sana. Mtu anaweza kuwa na tabia mbaya, lakini kwa sababu ya kumuiga mwenye tabia nzuri ikabidi na yeye awe na tabia nzuri. Na mtu aweza kuwa na tabia mzuri, lakini kwa sababu yuamuiga mwenye tabia mbaya akageuka na yeye akawa na tabia mbaya. Wanasema kuna nafasi kubwa sana. Hivyo ni lazima suala hilo la kuiga lipewe nafasi kwenye malezi, kwa sababu mtoto afundishwe wamuiga nani, asijeiga mtu mwenye tabia mbaya na zake zikaharibika. Aige mwenye tabia nzuri ili na zake pia zitengenezeke ziwe mzuri. Kwa hiyo wanasema ina taathira kubwa sana katika kubadilisha tabia za mtu. Kisha wanasema, na hapo ndio utaona umuhimu wa kwamba yule mwenye kuigwa lazima maneno yake na vitendo vyake vichukuane. Yule mwenye kuigwa yule ni lazima maneno na vitendo vifanye nini? Vichukuane. Ikiwa unalolisema ni lengine na unalolifanya ni lengine, yule mwenye kukuiga kamwe Hawezi kukuamini wewe katika kukuiga, kwa sababu amekuchunguza usemacho na utendacho ni vitu viwili mbalimbali, ni vitu viwili tofauti, hawezi kukufuata. Ndio yule bwana shair katika kuandika maneno mazuri ya kwamba ukisema kitu anza we kufanya, ndio utaweza kuigwa na kufuata. Anasema, ya ayuha rajulu almuallimu ghairahu halla linafsika kana dha ta'limu, ewe unayetaka kumfundisha mwenzako swali, kumbuke Mungu, uwe na heshima, hayo mafunzo wewe unayo? Anauliza bwana katika mashairi, halla linafsika kana dha ta'limu, hayo mafunzo wewe kwanza unayo? Au wamwambia yeye awe kijana mzuri, halafu akikuangalia wewe mwenyewe namna ulivyo, yuajiuliza yule anayeniambia mimi niwe kijana mzuri ni huyu au huwa kuna mwingine anayeniambia si huyu? Anaendelea bwana anasema, tasifu dawaa lidhisiqami wa dhillana kaima yasiha bihi wa anta saqimu. Wewe wamwita mtu mgonjwa hajiwezi, wamweleza dawa hii utapoa, dawa hii itakusaidia, dawa hii. Wewe mwenyewe kumbe ni mgonjwa, hizo dawa zitajia, si uanze kutumia wewe kwanza, upoe wewe ndio muelekeze na mtu. Anasema ibda binafsik, ili upate kufaulu siku zote, anza kujirekebisha wewe mwenyewe nafsi yako. Fanhaha an ghayyiha, izuie nafsi, ikataze, iache upotevu. Fa idha ntahat anhu fa anta hakimu, nafsi yako ikiweza kustop, ikaweza kukomeka, ikaweza kujizuia, wewe hapo utakuwa ni mtu mwenye busara. Wakati unapomwambia mtu fuata, atajua he, huyu ni mtu wa kufuatwa kweli. Sema ukiweza. Fa idha ntahat anhu fa anta hakimu, asema fahunaka yusma'u ma taqulu fahunaka yusma'u ma wa'adhta wa yuqtada bilqawli minka wa yanfa'u at-ta'limu. Wakati ukiweza kujirekebisha ukarekebishika, hapo usemalo litafuatwa, mawaidha yatasikizwa na mafunzo watu watayabeba, kwa sababu huyu anayetufunza, huyu anayetuelekeza ni mtu ambaye maneno yake na vitendo vyake ni kitu kimoja. Kweli huu twafaa tumfuate sisi. Sasa ndugu zangu Waislamu, katika suala zima la kufuata na suala zima la kuiga katika Uislamu limepatiwa nafasi kubwa sana. Mwenyezi Mungu hakuacha Waislamu sisi tuwe hatujui jamanini tumwige nani. Tunataka kuingia katika mambo ya siasa, kampeni zaja hizi. Katika kampeni na siasa tumwige nani? Mtume Muhammad alifanya vipi kampeni? Ama mtume hakufanya kampeni? Sisi tuliweza vipi pa kuingia katika Uislamu kama mwanzo hakukuwa kampeni za mtume ambazo ziliaminiwa na baadhi ya maswahaba wakamfuata, mwishowe tumefika sisi leo? Ikiwa Uislamu umeweka kila mpango, tunataka tuingie kwenye kampeni, hebu tumwigeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kampeni zake zilikwenda namna gani? Tukitaka kumwiga mtume hapa sasa, kampeni yangu sitopata wafuasi kwa sababu itakuwa kampeni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hivi na kulingana na wakati wa sasa enda hivi. Hewa sasa unapoiacha ya mtume wataka kuleta ya sasa, hiyo ya sasa ichunguze mwanzilishi wake nani. Utakwenda kupata kumbe mwisho wa siku hukujinasua katika kumwiga mtume, bado uko katika kuiga, lakini umemwiga mtu mbaya zaidi ambaye yale yaliyofanyika kwenye hizo kampeni umeyatukua kwake. Mwangalie huyo mtu kweli wewe ufaa kumfuata? Hawa mafunzo unayotukua kweli ni mafunzo ambayo yatakufanya wewe usalimike kwa Mungu? Kila kitu Mwenyezi Mungu ametuwekea, tumwige nani? Sisi sasa tunataka kufanya mambo makubwa, tunataka kufanya jambo hili. Hebu mtizame mtume. Mimi nataka kuoa kwa mfano, mimi nataka kuanzisha biashara, nataka kufanya shirika biashara yangu na bwana fulani. Hebu nenda kwanza ukamwangalia mtume, muige Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kuoa alikuwa namna gani? Umwige mtume. Usipomwiga mtume, yuko mwingine unayemwiga. Hiyo style nyingine uliokuja nayo si wewe wa kwanza.
Yuko mtu, na huyo mtu ni mbaya zaidi, ambaye wewe utakwenda kujuta kumfuata yeye. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, suala la kuiga linaathiri tabia. Suala la kuiga linamfanya mtu abadilishe mwenendo wake wa kimaisha, kutembea, kuvaa, kulala, kula, kwa sababu kuna mtu yamwiga. Basi tukitaka kuiga, ndugu zangu, tumuigeni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tumtizameni kiongozi wetu tuliyempokea ndani ya nyoyo zetu, tunayempenda mapenzi yasiyo na shaka, na kumpenda mtu ni kumfuata. Tumwangalieni Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa hali gani, na sisi tumwige yeye. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuambia katika Suratul Ahzab aya 21, Mwenyezi Mungu atuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhira wa dhakara Allaha kathira. Nyinyi kielelezo chenu chema, kioo chenu ambacho mafahamu kiangalie ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ndiyo kioo cha jamii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ndiyo kioo cha jamii ambacho jamii sote ya Islamu na hata sio kwa Waislamu wanafaa kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha wamwige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kathir katika kuielezea hii aya amenukuu maneno mazuri pale chini yake, ameandika hivi, asema hadhihi al-ayatul karima, hii aya hii tulioisoma sasa hivi ya kumwiga Mtume, asema aslun kabirun fi taassi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi. Hii aya tukufu tulioisoma ndiyo asili ama shina kubwa linalotuelekeza sisi Waislamu kwamba mukitaka kuiga maneno ya mtu, mukitaka kuiga vitendo vya mtu, mukitaka kuiga hali za mtu, basi igeni maneno na vitendo na hali za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuna maneno mazuri ambayo watakaniwa wewe upende kumuiga mwenye maneno hayo kama maneno ya Mtume. Hakuna vitendo vizuri ambavyo watakaniwa wewe kuviiga vitendo hivyo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna chochote ambacho sisi twafaa kukiiga kama kumuiga bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mbali na kuwa yeye ni mtume, tayari sisi twafaa tumwige, ile kwamba ni mtume wetu tu imetosha, lakini kuna na mambo mengine ambayo pia yanaonesha huyu bwana ndio wa kuigwa jamanini. Mambo mengine takriban tataja mambo matatu. Kwanza, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametuambia katika Qur'an, tuachilie mbali utume. Ametuambia wakati akimzungumzia mtume, ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wada'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Mwenyezi Mungu amwambia mtume, sisi tumekutumiliza wewe, tumekutumiliza hali ya kuwa ni mwenye kubashiria pepo na kuwahofisha watu na moto na uwalinganie watu kwa Mwenyezi Mungu. Kisha kuna hii nukta mwisho, wasirajan munira. Wewe Mtume Muhammad ni taa inayotoa mwangaza, taa inayotoa nini? Mwangaza. Na sisi tunajua kwamba yoyote anayeigwa katika miongoni mwa sharti zetu za kuiga mtu huwa wakati wa sasa ni mpaka awe ni taa. Yani kama kusema ni mpaka awe ni nyota, ni mtu ambaye ni star. Star si ndio nyota? Nyota si ndio taa? Maana yake atoa nini? Mwangaza. Yule mtu akiwa ni star, yule mtu akiwa ni nyota, ndio kila mtu huwa tayari kumuiga, kwa sababu mimi namuiga mtu nyota. Ilhali Mwenyezi Mungu ashatuambia kwamba taa inayotoa mwangaza, nyota kubwa zaidi ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kumaanisha kwamba mbali na utumi, yeye ni nyota, mfuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pili, Mtume amejisifu katika hadithi akisema, adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, mimi alionifundisha adabu mwalimu wangu aliyenifundisha ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na nimefunzwa adabu nzuri. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mwenye KUMUIGA Mtume sallallahu alaihi wasallama yuwapaiga pale penye mafunzo mazuri penyewe, ambapo huyo anayemuiga amefunzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na tabia nzuri za kuigwa kabla hajawa mtume. Tusizungumze kwamba mtume ikawa twafaa tumuige kwa sababu alikuwa mtume. Pana, mtume alikuwa na tabia za kuigwa kabla hajakuwa mtume, tayari yafaa kuigwa. Na ndio siku alipokuwa katika pango akajiliwa na Jibril kwa mara ya kwanza, Mtume alishtuka, akakimbia nyumbani kwa mkewe Khadija, akamwambia mama Khadija, nifinike, nifinike. Mtume sallallahu alaihi wasallama akafinikwa. Alipomuuliza mama Khadija, una nini? Mtume akamueleza alichokiona. Mama Khadija akamwambia Mtume, hapana. Sikiza maneno ya mama Khadija ambaye ni mkewe, na mtu ukitaka kumjua sifa zake muulize mkewe. Aweza kuwa nje yatudanganya, lakini ukweli utaupata ndani ya nyumba. Mke akimsifu mume huwa huyo mume ni kweli. Na Khadija baada ya mtume kuja amwambia Mtume, kalla la yukhzika Allahu abada. Siza maneno, Mungu hawezi kukudhalilisha, Mungu hawezi kukutoa nusrani, Mwenyezi Mungu hawezi kukuonesha hayo unayoyasema wewe. Mtume hajawa mtume bado hajatumilizwa. Kwa nini wasema Mwenyezi Mungu hawezi kunitoa kwenye nusra? Amwambia kwa sababu innaka la tasduqul hadith, wewe huwa wazungumza ukweli. Sikiza mama Khadija, yeye amemchunguza mumewe ambaye ni mtumi, akagundua huyu ni mkweli na bado hajapewa utumi. Sasa mtumi kumwambia nilikuwa kwenye pango nikaona kiumbe cha ajabu, mama Khadija yuampinga, mwambia hapana, hicho si kiumbe cha ajabu, kwa sababu tabia zako wewe na viumbe vya ajabu wapi na wapi. Wakati mwingine mtu akikwambia jana ninaota jini au jana nimefukuzwa mbio na mwanga mchawi, huwa amwambia lakini kulingana na wewe mwenyewe ulivyo ni sawa tu ufukuze na mwanga. Manake kulingana na anavyojiweka, ukimwangalia ni mtu haeleweki. Mathalan ni mtu ambaye halali kwa uradi, halali na udhu, yani ana mambo ambayo hataki kwambia nimeona hivi na hivi, wewe hushtuki. Lakini mama Khadija kwa anavyomjua mtumi, halafu mtumi amwambie nimeona jambo la maajabu, haiwezekani, haiwezekani. Hiyo sio ulivyoona, hicho ni kiumbe kizuri ambaye alikuwa ni Jibril alayhi salam. Amwambia innaka la tasduqul hadith, wewe wazungumza maneno ya ukweli, na wanaozungumza ukweli hawastahiki kujiliwa na viumbe vya maajabu. Amwambia watukri dhaif, wewe una tabia za kupokea wageni, wapenda wageni kuandaa. Watahmilu lkalla, wewe una tabia Muhammad za kupenda kusaidia watu, ukajibebesha mzigo ambao ili mradi watu wapumzike. Bana, una tatizo gani? Mimi nina moja mbili, mimi nitakufanyia. Amwambia tabia hizi, kisha ujiliwe na kiumbe cha maajabu. Amwambia watuinu ala nawaibil haqq, na wewe wasaidia watu katika mambo ya haki. Yani hizi ni sifa ambazo Nana Khadija yuwazithibitisha kuwa mume wangu anazo na hajapewa utumi. Kwa hiyo alikuwa na sifa za kufuatwa kabla hajakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ndio mwisho akatoa lile neno akamwambia, wa inni la arju an takuna nabiyya hadhihi al-umma, kwa tabia ulizonazo, mwenendo ulionao, sifa nzuri uliobeba, mimi kila nkiketi hutaraji umma huu ikiwa utaletewa nabii, basi huu nabii naona mimi wewe. Na mtume hajakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu umma Ikiwa utaletewa mtume kuwaongoza kwa haya mabaya yaliyoenea, na taraji huyo mtume mimi ni wewe, kwa sababu ya yale mazuri aliyokuwa ameyabeba mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio ukaona ilikuwa watu wote wakati wa mtume wamemkubali, hajawa mtume. Walipokuwa wakiteta ile siku kuweka Hajarul Aswad, hili Hajarul Aswad ni kina nani waliregesha katika Alkaaba? Watu wakateta basi na kutaka na kupigana kwa juu, kwa sababu kila mmoja aona tukilibeba sisi tukiliweka itakuwa kila kukitajwa utukufu na sifa za regesho kwa kina nani? Kwetu sisi. Kila watu ikawa sisi ndio wenye kuliweka. Ilipokuwa gomvi ni mkubwa, wale wenye hikma na busara wakasema, kwa nini tutete? Tusubirini, atakayeingia na mlango huu wa kwanza tumwambieni yeye awe jaji wetu. Aloingia wa kwanza ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hajakuwa mtume bado, ni kijana tu pale mjini, hajakuwa mtume. Kutokeza tu wote wakasema radhina bil amin kwa sauti moja, tumeridhika na huyu mwaminifu. Yani mtumi kuanzia bado hajawa mtumi, akibandikwa jina akiitwa nani? Al amin ama as-sadiq, mkweli mwaminifu. Tumeridhia huyu awe jaji wetu katika hii kesi ambayo tunataka kupigana. Mtume alipokuja akavua kilemba chake akakitandika, akamwambia jiwe litieni hapa. Haya, tuenueni sote. Hawa washike kipembe kipembe, tuenueni sote kwa pamoja. Kisha lilipokaribia yeye mtume akalieka, watu wote wakaondoka, na ile hali roho zao zimefunguka, kwa sababu waliotuhukumu leo alikuwa ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ndugu zangu Waislamu, huyu tunayemzungumza ambaye ndiye kiongozi wetu tunayejifakhiri naye, popote tukienda tutasema sisi ni jeshi la mtume nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu tunayemzungumza ambaye tuko tayari kuziuza roho zetu, tuko tayari kuyatoa maisha yetu kwa ajili ya kumnusuru yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekuwaje leo inapokuja suala la kuiga, kuna watu ambao twapenda zaidi kuwaiga kumliko huyu kiongozi wetu ambaye Qur'ani imetuambia mwigeni yeye? Imekuwaje leo? Wala hatuingilii mtu, lakini leo kila mmoja na sampuli zake. Sisi Waislamu kila mmoja na sampuli zake, kuna anayependa hivi, kuna anayependa hivi, na kila mmoja ukimuuliza atakwambia mimi najifananisha na mtu fulani, na hata kama hasemi najifananisha, vile ulivyo tu ushajieleza wewe wajifananisha na nani na wamfuata nani. Basi katika tunaowafuata tujue wote ni X, ambaye ni tik ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baba zangu, ndugu zangu, mabarobaro wenzangu, tunapotaka kuwaongoza watoto wetu, jambo la kwanza iwe ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunapotaka kufaulu katika kuwaongoza watoto wetu, jambo la kwanza tuanzeni sisi. Tuanzeni sisi kujiweka sawa. Kwanza tuwe wafuasi wa mtume wa kikweli, tumwige mtume. Na ukiambiwa kumwiga mtume hujafungwa. Wengine huanza kufikiria sasa itakuwa ni lazima mimi niachane na kuvaa suruali, niachane na kuvaa shati, nianze kufuga ndevu. Kuna wengine itakuwa fikra ni hiyo. Halafu bado mimi nataka niwe mtaani mtaani. Sasa mambo hayo tena itakuwaje? Hapana. Kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukufungii kuvaa mavazi ambayo yameridhiwa na yanakustiri kisheria. Hakukufungii. Vaa unachokipenda ambacho cha kustiri na sheria imekuruhusu kukivaa. Kisha maneno yako, vitendo vyako, miondoko yako iwe kama ya bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi nikiwa nimevaa kanzu na kofia, mwenzangu amevaa kilemba, mwingine amevaa shati na suruali, mwingine amevaa juba paka chini, sote tuwe muondoko wetu ni muondoko wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Twaenda, twalala, twala, twatembea, twazungumza, ni wa kweli, ni wenye kuacha khiana, ni wenye kuacha urongo, ni wenye kupendana. Hapo ndio itakuwa twamwiga yule Tuloletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, turudini katika sunna, turudini katika mafunzo ya Mtume, tumsome Mtume, tumjue Mtume, kisha tumfuate. Na ikiwa kurudi katika vitabu ni ngumu, walillahi alhamdu, tuna masimu leo, tumsomeni Mtume. Pia kuna urahisi kiasi fulani, kuna madarsa misikitini, kuna hizi social media, utaona mazuri, utasikiza, utaongoka. Basi ndugu zangu Waislamu, turudini katika kumfuata mtume wetu Muhammad, na matatizo yote yataondoka, mambo yote yatakuwa mazuri. Hatuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alimin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Fastaghfirullaha al 'azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.